Kwanza pole kwa mchezo.
Asante sana.
Mchezo ulikuwaje? Dakika 90 za moto sana, licha kwamba amepata sare dhidi ya Mashujaa.
Cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa mechi imeisha salama. Mungu mwema upande wetu, kupata pointi moja sio mbaya sana. Mechi ilikuwa ngumu. The Long Ways Mashujaa wako nyumbani walikuwa wanataka matokeo mazuri, ina maana pointi 3. Lakini sio wenyewe tulikuwa tunataka matokeo mazuri leo, either pointi moja au pointi 3. Kwa hiyo tunaamua kupambana ili tuone tunapata nini, lakini tunashukuru Mungu tumepata pointi moja.
Ugumu ulikuwa wapi haswa kwenye pitch?
Mechi tu ilikuwa ngumu general. Kwa ujumla mechi ilikuwa ngumu sana. Mechi ilikuwa ngumu kwa sababu kila mtu alikuwa anahitaji matokeo. Ukiangalia hapa kuna mapumziko, kila mtu alikuwa anataka matokeo mazuri, akiondoka akapumzike vizuri.
Ulikuwa na bato sana katikati. Uwanja nao kwa mmoja mwingine haukuasili mchezo kutokuwa na ladha.
Hapana. Ni nature viwanja vyetu, kuna sometimes unakutana na mazingira kama haya ya mvua. Lakini mechi ilikuwa nzuri. Bato ilikuwa kila sehemu, mabeki walikuwa na mushkei nao kule na masteka hao, then katikati palinoga. Kwa sababu wote walikuwa wataalamu hapo ndani. Yeah, mechi ilikuwa nzuri sana.
Mechi ya nne hamjapoteza mchezo wowote, mechi tatu za nyumbani mmeshinda mechi moja, ugenini mmeanza leo dhidi ya Mashujaa mmeshinda, mmepata sare. Mechi inayofuata kwenye ratiba ni dhidi ya Yanga. Nyie kama wachezaji mnajipangaje kuhakikisha mnakwenda kufanya vizuri kuendeleza rekodi yenu?
Cha kwanza tuenda kucheza na timu kubwa. Always timu kubwa inahitaji tukaenda kaiheshimu. Panapobidi tukipata matokeo tunamshukuru Mungu. Kwa sababu tunaenda kucheza na timu kubwa ambayo pia inahitaji matokeo. Ona, kwa hivyo tunaenda kupambana kadri ya uwezo, tunashukuru Mungu kwa muendelezo huu hapa utatupa nafasi nzuri sisi ya kwenda kupambana vizuri na Yanga.
Wewe ni mchezaji mkongwe, kuna ugumu kiasi gani kucheza na timu kubwa kama Yanga?
Kucheza na timu kubwa ni rahisi kuliko kucheza sisi wenyewe kwa wenyewe. Kucheza na timu hizi hapa, aidha Mashujaa, Dodoma au timu yoyote ni rahisi sana. Ni ngumu sana kuliko kucheza na Yanga. Yanga kidogo mechi inakuwa rahisi kwa sababu watu hawafiki mwilini. Kwa hiyo wanacheza kwa nafasi. Kwa kidogo inatupa, lakini ugumu wake ni kwamba wao wana mashabiki ambao sometimes usipokuwa mkomavu wanataka kutoa mchezoni kiurahisi.
Unaziona alama tatu mbele ya Yanga nyumbani.
Inshallah Mungu mwema, inawezekana.